Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya leo. Leo basi neno la Bwana linaanza kwa kuangalia somo la kwanza. Hapa tunakutana na Mungu kupitia Nabii Yeremia akihuzunika kwa sababu ya adhabu inayokaribia kuwapata. Kweli Mungu anahuzunika sana anapoona kwamba wanadamu wanalia na wanahangaika bila ya kupata msaada wote kwa sababu tu ya kiburi chao. Mungu alikuwa amekwisha kuwaonya kabisa, akiwaambia kwamba waache ujinga wao, sivyo watajikuta wakipatwa na adhabu kali sana. Wao kwa kiburi walikataa, na hivyo basi walijikuta wakipatwa na adhabu kali sana. Sasa Mungu anahuzunika, kwani ule ukaidi wao umewaletea shida tu. Kile kiburi chao hakikuwaletea faida yoyote, badala yake maangamizi. Wameishia kupigwa tu na vipigo vikali. Alafu ukiangalia hata nabii wa kuwaombea hakuna tena, hakuna matumaini kabisa. Na kweli Mungu alipoona haya anazidi kuhuzunika zaidi na zaidi, kwani kile kiburi chao kimewaletea shida tu. Haya pia yanatokeaga kwenye jamii zetu, ndugu zangu. Unakuta mtoto anajidai kuwa na kiburi kupita kiasi, anawatukana wazazi wake, hataki kuambiwa chochote, na hivyo kuendelea kuzidisha tabia mbaya tu na uhuni pengine. Basi wazazi wanaamua kukaa kimya tu, mtoto anakuwa haambiliki. Lakini baada ya muda sio mrefu, unashangaa yule mtoto anaanza kupata matatizo makubwa tu kwa sababu ya kutotii maongozi ya wazazi wake. Lakini wale wazazi wanabakia kwenye mahuzuniko wanapomwona mtoto wao anateseka, hana hata nguo ya kuvaa, pengine anapanga nyumba huku, mara muda si mrefu anatoka tena anaenda kupanga kule. Wale wazazi wanaishia tu kwenye kuhuzunika tena na kuona kwamba mtoto kapatwa na shida kubwa hivi, licha ya kwamba wao walipata kumuonya, walimwambia ukweli, lakini yeye ameishia tu kukataa na kujiona kwamba yeye anaweza kila kitu. Mwishoni ameishia kupata maangamizi. Yote haya ni fundisho kwetu kwamba tuache kiburi, tuwe wanyenyekevu zaidi na zaidi. Popote tunapokataa kufuata kitu tulichoambiwa chenye nia njema, tumehubiriwa chenye nia njema, tuache, tusiweke kiburi, tuache kiburi chetu, kwa sababu kiburi kitatupeleka kwenye maangamizi. Tuwe na mioyo milaini, tuweze kukubali maongozi ya Mungu, turudi, tumrudie Mungu, tuache kiburi chetu. Mungu hafurahii kutuona sisi tukiteseka. Tujue kwamba akituona tunahangaika tu, basi Mungu kwake ni mahuzuniko makubwa, na tuwe watii ili tuepuke kumhuzunisha Mungu. Kwenye somo la Injili tunakutana na Yesu akielezea zaidi juu ya ule mfano wa magugu, jinsi walivyoweza yale magugu kuachwa bila kung'olewa. Hii ni tukio linalotuonyesha zaidi juu ya huruma ya Mungu, kwamba Mungu ana uvumilivu wa ajabu, na hii ni kweli. Hebu jaribu kufikiria usanii wote tunaomtendeaga Mungu kwenye sakramenti zake na kumkufuru. Wakati tunaenda kupokea tunajifanya sisi ni watakatifu, kumbe tumetenda dhambi kwenye kuwadhulumu wenzetu, tumewadhulumu wenzetu, tumetukana na wenzetu, tumegombana, tuna chuki, lakini tunaamka kwenda kupokea Ekaristi. Unakuta hata wanaohudhuria kanisani kila siku, unakuta nao ni pengine ni wadhulumu wakubwa. Unapokea sakramenti kila siku bila ya wao kuadhibiwa. Ni Mungu tu anaamua kutuhurumia. Kwa kweli hakuna mtu anayejua moyo wa mtu, lakini moyo wa mtu tunajuana sisi wenyewe. Kila mmoja anajua moyo wake, lakini unaweza ukashuhudia ni kwa jinsi gani Mungu amekuhurumia. Sasa unapoenda kupokea Ekaristi, wakati mwingine unapita mbele za watu unajifanya mwema, lakini hauko hivyo. Mungu anakuhurumia. Sije kafikia mahali tukamtukana Mungu tukaona kama Mungu haoni au kama Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo. Yupo. Tujue kabisa muda unaotokea ni muda wa sisi kutubu. Tusije tukafika mahali tukaona Mungu ni mjinga. Hapana, Mungu anatuhurumia, anatupa muda ili tuweze kujirudi. Basi ndugu zangu, tukiona Mungu akituhurumia hivi, sisi tumshukuru na kumwambia kwamba Baba, tupe neema tuendelee kubadilika. Sisi tukafikiri kwamba Mungu ni mdhaifu kwa yeye kuwa na huruma kubwa hivi. Wengi tumeona Mungu akikaa kimya na kufikiri kwamba hayupo au Mungu ni dhaifu. Tuepuke hili ndugu zangu. Tujitahidi kujishusha na kurekebisha mioyo yetu ili tupate baraka. La sivyo, tukiendekeza kiburi tutaishia tu kwenye maangamizi na tutamhuzunisha Mungu. Kwa sababu Mungu hakutuumba ili sisi tuingie kwenye maangamizi.
Ametuumba ili sisi tuwe wanawake na mwishoni tufike kwake, ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo tujitahidi basi tuweze kuacha dhambi, tuache viburi vyetu, tusikilize maongozi ya Mungu. Pale tunaposhauriwa na wenzetu tusikatae, tusiweke viburi. Ikiwa ni jambo jema kwa ajili ya wokovu wa nafsi yako, basi lipokee na lifanyie kazi kwa upendo na uendelee mbele ili Mungu akupe baraka. Lengo ni mafanikio yako wewe, si kwa ajili ya kitu kingine. Uweze kuwa mwema, uweze kumkaribia Mungu vizuri. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.